Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Sema na Citizen, na sasa na kuleta moja kwa moja kutoka mahakamani ambapo ile kesi ya wale washukiwa ambao waliweza kushikwa kwa kuambatana na pesa mabandia ama feki ambazo zilipatikana katika sefu moja ama sanduku la hifadhi katika benki ya Queensway Barclays hapa jijini Nairobi waliweza kufikishwa mahakamani hii leo, huku wachunguzi wakiitisha muda zaidi kuweza kuwazuia ili waendelee na uchunguzi kabla yao kuweza kushtakiwa na mashtaka hayo ya utapeli ambayo huenda yakawakabili hapo baadaye. Wachunguzi wanataka kima cha siku 10 ili waweze kuwazuia waendelee na uchunguzi wao ili waweze kuwa na kushikilia tu kesi hiyo iwe na nguvu zaidi. Lakini baadhi ya wale ambao wameweza kujifikisha hapo mahakamani wakiwa ni mawakili wao wameweza kupinga hilo. Wale ambao wamefikishwa mahakamani ni pamoja na Eric Adede, Ahmed Shah, Irene Wairimu na Elizabeth Muthoni ambao walikuwa wamekamatwa tu na suala hilo la kuweza kuwa na milioni ama bilioni 2 pesa kwa sarafu za dola katika sanduku hilo la hifadhi. Na vilevile kabisa hapo jana tuliona kwamba kumekuwa na kile ambacho kilipatikana ni goldi ama dhahabu ambayo pia inasemekana kuwa ghushi, lakini wale wanajiolojia wa serikali watakuwa ni wenye kutathmini hilo, na ni baadhi tu ya vigezo ambavyo upande wa mashtaka unashikilia ukisema kwamba unahitaji muda zaidi ili wawe ni wenye kutathmini iwapo pesa hizo zilikuwa za halali ama za ni ghushi kutoka kwa Banki Kuu ya Kenya, na vilevile kabisa zile ambazo zilipatikana pale kama dhahabu ziweze kuwa zenye kubainishwa katika wanajiolojia wa serikali. Kwa hiyo afisa wa polisi Koplo Daniel Talam ndiye alikuwa anashikilia hilo na kuweza kusema kwamba anahitaji siku zaidi. Lakini upande wa mawakili wao wakiongozwa na Kangahi walikuwa wanasema kwamba hamna haja ya kuwashikilia kwa muda mrefu, kwani zaidi ya yale ya zile mambo ambazo wanataka wale wachunguzi ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa siku moja tu, takriban kama mambo kama vile kuweza kuangalia iwapo walisajiliwa vizuri kama wananchi wa taifa hili, na mambo kama kutafuta stakabadhi zao za usafiri ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika kwa siku moja kulingana na mawakili wale, ndiposa wanapinga uamuzi huo. Lakini hakimu mkazi katika mahakama hii ya Milimani ambaye anajulikana kama Zainab Abdul atakuwa ni wenye kutoa uamuzi wake wa iwapo wataendelea kuzuiliwa ama wataachiliwa kwa dhamana kesi hiyo inapoendelea baada ya muda usiokuwa mrefu ama muda mrefu tu kutoka sasa. Anasema atatoa uamuzi huo takriban saa 8:30. Kwa hiyo tutakuwa hapa na tutakuwa tunasubiri iwapo na tutajua mbivu na mbichi iwapo watakuwa na wenye kuachiliwa kwa dhamana ama watakuwa ni wenye kushikiliwa zaidi kesi hiyo inapoendelea. Na sasa na kupeleka tena kwa mapumziko mafupi kabla ya kurejea kwake Rashid Abdalla na Mashirima Kapombe. Usiende mbali.